Washitakiwa 9 waliokuwa wanakabiliwa na kesi ya wizi wa katoni 700 za korosho wameachiwa huru baada ya kukidhi vigezo vya kulipa fidia shilingi milioni 125 kama hasara walioisababishia serikali. Akisoma adhabu hiyo, Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi amesema washtakiwa wote wataachiwa huru kwa sharti la kutofanya kosa lolote. Pia amewataka watimize masharti ya makubaliano yanayowataka kulipa hasara ya korosho walizoiba. Baada ya kuachiwa huru, ndugu zao walionekana wakiangua vilio kwa furaha baada ya kuwaona ndugu zao wakiwa huru.
Sutu.
Tumefurahi ndugu zetu wameachiwa.
Mm.
Kwa masharti tuliokubaliana, basi tumefurahi.
Ndio. Walikuwa wanakabiliana na kesi ya nini na imewachukua muda gani?
Nafikiri nyewe mnaelewa waandishi wa habari.
Imewachukua muda gani labda, na walikuwa ni wangapi?
Miaka miwili kasoro kidogo.
Miaka 2. Mm.
Tumefurahi.
Kwa hiyo walikuwa wanaenda mahabusu wanarudi, wanaenda mahabusu wanarudi.
Ndio.
Hatimaye leo wameachiwa huru.
Achiwa leo wameachiwa.
Walikuwa ni vijana wangapi?
Walikuwa 10, sasa hivi wamebaki 9, mmoja kafariki kule kule.
Poleni.
Asante.
Sawa basi, tunashukuru.
Haya, asante.
Sawa.
Na hii ilikuwa ni kesi ya original, ilikuwa kesi ya uhujumu uchumi namba 24 ya mwaka 2018 ambayo kwa bahati nzuri tumefaidika na ile program Mheshimiwa Rais aliyotoa ya kutumia sheria mpya ya plea bargaining kwa ajili ya watuhumiwa kukiri na kulipa na kuweza kuachiwa. Kwa hiyo ndio kilichotokea, wamekiri kwa kosa ambalo nadhani kwenye rekodi za mahakama ipo, wamelipa kiasi ambacho kilikuwa kinatakiwa kulipwa na wanaachiwa. Magereza yamepata relief ya watu kupungua, na kama unaona ndugu wao wamefurahi na wenyewe wamepata kwenda kujenga uchumi. Wakiwa ndani hawajengi nchi. Yeah.
Kwende kurudi.
Ni washauri tu kutekeleza makubaliano yaliyofikiwa kati ya ofisi ya DPP na ofisi ya DPP na wao. Kwa sababu cha muhimu sio tu kufurahia kutoka, lakini vile vile kuna makubaliano ambayo yamekubaliwa. Na mojawapo ya sharti ya kuachiwa kwao ni kwamba wameambiwa wasitende kosa ndani ya mwaka mmoja, kosa yote la jinai. Kwa hiyo ina maana hiyo itawafanya wawe raia wema zaidi. Hicho ndio cha muhimu zaidi, kwa sababu kama tulivyoeleza kwenye wakati tunaomba wapewe adhabu ndogo, tulisema kwamba wamejifunza kitu. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba zaidi ya kwamba ya kulipa walichokuwa wanadaiwa, lakini pia wataweza kuwa raia wema, kwa sababu wana hiyo kama condition kwamba ili uhuru wao uendelee kuwepo wasitende kosa kwa mwaka mmoja, na kama mheshimiwa alivyosisitiza hata mbeleni wasitende makosa.
Katika kesi hiyo, washtakiwa hao wanadaiwa kuwa kati ya Januari 26 hadi Februari 6 mwaka 2018 katika yadi ya kampuni ya Zambia Cargo na Logistic Limited waliiba katoni 700 za korosho zilizobanguliwa zenye thamani ya dola za Marekani 54,180 sawa na zaidi ya shilingi milioni 125.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.